Baada ya hayo, Musa na Haruni walienda kwa Farao na kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, waache watu wangu waende wanifanyie sikukuu jangwani. Naye Farao akasema kwa dharau, ni nani huyo Bwana nimsikilize niwaache Waisraeli waende? Simjui Bwana, na wala sitawaachia Waisraeli waende. Wakasema, Mungu wa Waebrania ametutokea. Tafadhali turuhusu tuende safari ya siku 3 nyikani, tukamtolee Bwana dhabihu, asiweze kutupiga kwa tauni au upanga. Mfalme wa Misri akawaambia Musa na Haruni, mbona mnawazuia watu kazi zao? Rudini kwenye kazi zenu. Farao akaongeza kusema, watu wa nchi sasa ni wengi, ninyi mnawafanya waache kazi. Siku hiyo hiyo Farao akawaamuru wasimamizi na mateka wao kwamba msitoe tena majani kwa watu kutengenezea matofali kama hapo awali, waende wao wakajitafutie majani, lakini wahakikishe wanatengeneza kiasi kile kile cha matofali, kwa maana wamekuwa wavivu. Ndiyo maana wanasema twende tukamtolee Mungu dhabihu. Wapeeni kazi ngumu zaidi, ili wakomae na wasisikilize maneno ya uongo. Wasimamizi na mateka wakaenda kuwaambia watu, hivi ndivyo asemavyo Farao, sitawapeni tena majani. Jitafutieni wenyewe mahali popote, lakini fanyeni matofali yale yale. Basi watu wakatawanyika nchi nzima ya Misri kutafuta mabua badala ya majani. Mateka waliwalazimisha wakisema, kamilisheni kazi yenu kiasi kile kile kama mlivyokuwa mnapata mkipewa majani. Wasimamizi wa Waisraeli wakapigwa, wakalaumiwa, mbona hamjatengeneza kiasi cha jana na cha leo kama hapo awali? Wasimamizi wa Israeli wakaenda kwa Farao wakalalamika, kwa nini unawatendea hivi watumishi wako? Hatupati majani, lakini tunatakiwa kutengeneza matofali na bado tunapigwa. Hili si kosa letu. Farao akasema, ninyi ni wavivu, ndiyo maana mnasema twende tumtolee Mungu dhabihu. Nendeni mkafanye kazi, majani hamtapewa, lakini mtatengeneza matofali yale yale. Wasimamizi walipoona hali yao ni mbaya, walipokutana na Musa na Haruni wakiwa wanawasubiri, wakasema kwa hasira, Bwana awaangalie na hukumu, kwa sababu yenu tumechukiwa na Farao na watumishi wake. Mmeweka upanga mkononi mwao watuue. Musa akamrudia Bwana akasema, E Mungu, kwa nini umewatendea watu hawa vibaya? Kwa nini umenituma? Tangu nilipokwenda kwa Farao kwa jina lako, amewatesa watu hawa na hujawaokoa hata kidogo.